Yeah, of course, sometimes tunasema katika football hii ni given. So tumepoteza mechi ya leo. Kitu ya kwanza ni sisi kama makocha, kitu ambalo tunafikiria ni tunaweza bounce back because kama kocha wakati tumepata results kama hizi ni defeat ambayo tulikuwa tumeona kwa sababu tunacheza ugenini. Kitu muhimu kuwa tulikuwa tunajaribu ku make sure tulijua tunapatana Young Africans ambayo wanafanya transition. So kitu ya muhimu sana tulikuwa tunataka kufanya tujaribu kuwacontrol. Ukiangalia katika mechi ya leo tulijaribu control mechi, tulijaribu kutoa intensity ya mechi. Organization yetu nafikiri ilikuwa vizuri, hakuweza pata suluhu kwa dakika 38. So nafikiria baada ya dakika 38 kidogo nafikiria katika ile individual marking katika defense yetu nafikiri ndio ilisababisha tukapata kwa concede hizo two quick goals. Lakini kitu muhimu kuwa sisi kama team na maono yetu sasa hivi ni ku make sure that tunajaribu kuimprove wachezaji wetu wakuwe na ile aggression. Nafikiria today hatukucheza na conviction kwa sababu ukiangalia katika zile 50-50 balls, zile duels, nafikiria Yanga waliwin percentage kubwa sana katika zile duels za 50-50. So I think lazima tuweze ku raise up na ku bounce back to try kuwa very aggressive in our game. Yeah, of course, ndio nimesema kuwa ina depend na timu ambayo tulikuwa tunacheza nao, ni timu ambayo ni ya transition. So kitu muhimu ni tulikuwa tunajaribu control tusikuwe na transition katika especially mid block kama tunataka kuongea ki technical. Lakini kitu muhimu kumbuka jinsi ambavyo tumecheza dakika 38, tulikuwa na mara tano tumeingia katika box ya wapinzani wetu Yanga. So na think dakika 35 ndo nikasema kuwa tuli deserve kupata bao katika dakika 38. However, ukiangalia bao ambao tumeconcede ilikuwa tu individual loose marking, tuka concede from the near post. Unapata? So but reality ni kuwa of course kuna some games lazima u attack strongly, kuna some games lazima uende kimbinu. Mbinu yetu ilikuwa vipi? Tukaweza control mpinzani wetu na tukaweza wa dominate na ile transition. Jambo nafikiria tumekuwa na nafasi first half five times tumeingia katika box ya mpinzani wetu. So kama umeingia katika box ya mpinzani, the only reward unaweza kuona ni kufunga. Yanga wameingia mara mbili katika box yetu, unajua hivyo katika hiyo moment, ile muda tu amefunga bao na muda ambao amepata penalty, unanielewa? Lakini katika hiyo hali mimi nimeingia mara tano katika box yao. So na think tu ni ile composure ama calmness ambao intent tungekuwa nayo katika hiyo muda, nafikiri tunge do better zaidi.